Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa huenda Rais William Ruto akaweza kujipata kona mbaya na pia huenda ikawa vigumu kwake kuweza kuvuna ushindi ifikiapo mwaka 2027. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa ambazo tumeweza kupokea jioni ya leo ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, siri kubwa imeweza kufichuka kwamba sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amepanga njama kubwa ya kuweza kumwangamiza Rais William Ruto kisiasa ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba wale ambao ni viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wanajipanga vilivyo katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya kuhakikisha kwamba Rais William Ruto hatapata hata kura moja katika maeneo ya Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akaweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Na sasa taarifa ambazo tumepokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ameweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba rais wa sasa William Samoei Ruto hapati ushindi katika eneo la Mlima Kenya, ambapo chama cha Jubilee kimeanza kuwasajili wanachama wapya, na pia taarifa zikieleza kwamba ODM na pia chama cha Wiper wameanza tayari shughuli za kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanajiunga na muungano wa Azimio la Umoja ili kuhakikisha kwamba rais wa sasa William Samoei Ruto havuni ushindi katika eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba 2027 endapo Rais William Ruto atakuwa anabishana na yule ambaye ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, je, Raila atapata ushindi katika eneo la Mlima Kenya ama bado watu wa eneo la Mlima Kenya wataweza kumpigia Rais William Ruto kura? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.